Hii ya Homa Bay ambapo tunatarajia kongamano la ugatuzi, ni kwamba msongamano mkubwa wa watu na magari ulishuhudiwa mjini Homa Bay Jumanne, huku wageni kutoka pande zote za nchi wakimiminika katika uwanja wa shule ya wavulana ya Homa Bay. Hii ni katika maandalizi ya kongamano la ugatuzi linalotarajiwa kufunguliwa rasmi hapo kesho na Rais William Ruto. Na kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Chichi Josephine ambaye amefuatilia masuala hayo, ni kwamba kongamano hilo limebeba matumaini makubwa ya kuinua uchumi na vilevile kuhakikisha kuwa ugatuzi unapanuka zaidi.
Kulikuwa na shughuli nyingi katika mji wa Homa Bay huku msongamano wa magari ukiongezeka ndani na kuzunguka eneo la kongamano la ugatuzi mwaka 2025 linalofanyika katika shule ya upili ya Homa Bay. Hii ikiwa ni hali isiyo ya kawaida katika mji huu. Wafanyabiashara waliongeza idadi ya bidhaa zao wakitumia fursa ya hafla hiyo kukuza mapato na kuimarisha biashara zao.
Na devolution iko sawa, town iko imebadilika, naona barabara zimetengenezwa, street lights ziko.
Naona Homa Bay imebadilika sana. President amefanya maendeleo vizuri.
Wakazi wa Homa Bay wanasema tayari wameanza kuvuna matunda ya kongamano hili na bado wana matumaini makubwa kabla ya ufunguzi rasmi wa kongamano hilo unaotarajiwa kufanywa na Rais William Ruto hapo kesho.
And hata watu wa bodaboda is very happy, watu wa biashara is very happy. If you go Homa Bay Referral, it's very change and now it's very clean.
Kama sehemu ya juhudi za kuboresha sura na muonekano wa mji, taa za barabarani ziliwekwa huku barabara za mtaa wa Buu zikipatiwa majina ili kuwasaidia wageni kuelekea eneo la kongamano kwa urahisi.
Naona barabara zimetengenezwa, street lights ziko, biashara imekuwa mzuri. Mimi ni mama wa biashara, biashara imekuwa mzuri kabisa.
Chichi Josephine, TV47.